Naitwa Juvenal Anton Munishi, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi kutoka halmashauri ya wilaya Kondoa. Nashukuru mmenitembelea ndugu zangu wa jiji, mimi nawaita ni kama majirani zangu, na tuko hapa Dodoma kuadhimisha maonesho ya siku ya wakulima almaarufu kama Nane Nane, na katika eneo hili tumefanya maandalizi mbalimbali. Ukiingia katika eneo la halmashauri ya wilaya Kondoa utakutana na maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza utapata elimu ya kilimo cha mboga mboga. Kilimo cha mboga mboga ambacho kimezingatia kanuni zote za kilimo bora, kilimo chenye tija, kilimo ambacho kimezingatia vigezo vya msingi vyote. Lakini eneo la pili utakuta kuna eneo ambalo kuna nasari za miti ya matunda. Kwa sehemu kubwa tumekuwa tukihamasisha uoteshaji wa miti sana sana miti ya matunda kwa dhamira moja, kwanza kutunza mazingira, lakini pia la pili kuhakikisha matunda kama sehemu ya lishe yanapatikana katika jamii zetu. Na component ya matunda tumeiweka kwa sababu watu wengi wanakwepa hilo jukumu la kuwa na matunda katika mlo. Lakini eneo jingine ambalo tumewaletea watu wa Dodoma ni kilimo cha kisasa cha zao la alizeti. Tumepanda kwa kuzingatia kanuni zote za kilimo bora, tumeandaa shamba letu mapema, tumetumia mbegu bora, tumeweka mbolea samadi kwa sababu ardhi yetu ni udongo wa kichanga, tumepandia mbolea lakini pia tumekuzia mbolea, na kama ambavyo mnaona vichwa vya hiyo alizeti really vinavutia, vinatoa hamasa, na hiyo hamasa ambayo inatoka tunatamani pia wakulima waweze kuona. Tuna eneo jingine pia ambalo tumepanda nafaka, tumepanda mahindi, lakini pia tumepanda mtama na tumepanda pia haya mahindi tumepanda, kuna sehemu nyingine pia tumepanda kwa kutumia teknolojia ya mbegu tisa. Kwa nini tumetenga hayo maeneo katika eneo hili katika haya makundi matatu? Tunatamani wananchi wa Dodoma na wananchi wengine kutoka Kondoa na maeneo mengine wanaokuja kujifunza hapa katika banda letu watoke na akili moja kwamba jambo la kwanza, kilimo ni biashara. Wakati wanakwenda kufanya kilimo, wasifanye kilimo cha mazoea, wafanye kilimo kinachozingatia maelekezo ya kitaalam, kinachozingatia kanuni za kilimo bora, ili mwisho wa siku kilimo kiweze kumtoa umaskini mkulima. Kwa hiyo matamanio yetu kwa Dodoma na kupitia Nane Nane hii, wakulima waje wajifunze mbinu bora kabisa ambazo zitawafanya wazalishe kwa tija. Nyuma yangu tunafundisha namna ya kutengeneza mbolea ya mboji. Wakulima wengi wana masalia, wana masalia ya mimea yanayobaki katika maeneo yao, wanayatupa. Ama kama sivyo, wafugaji wanakuja kuchunga katika shamba lile. Mfugaji akifanya hivyo kwenye shamba la mtu, manake amesababisha hasara mbili. Jambo la kwanza, amekusanya mbolea ya asili ambayo ilipaswa ibaki shambani. Lakini jambo la pili, kwato za ile mifugo ambayo imekuwa ikilisha kwenye lile shamba imeharibu muundo wa ule udongo. Kwa hiyo mkulima mwenye hilo shamba atakuwa amepata hasara mbili. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ambayo tumewaletea Dodoma ni kuja kujifunza namna nzuri ya kutengeneza mbolea ya mboji kwa kutumia njia rahisi, kwa kutumia mabaki na masalia ya mimea ambayo yako katika shamba letu. Lakini jambo jingine katika eneo letu la mahindi tumekuja kuwafundisha wakulima namna nzuri ya kutumia mbinu bora za kilimo kuzalisha mahindi pamoja na nafaka zingine. Dodoma kwa ujumla wake udongo wake ni wa kichanga. Watu wengi wamerithi mashamba kutoka kwa wazazi wao na mababu zao. Kuna wengine wamelima shamba kwa zaidi ya miaka 30. Miaka 30 haujaweka mbolea nyingine yoyote kwenye hilo shamba. Hata kidogo hauwezi kupata tija. Sisi hapa tumekuja na teknolojia inaitwa mbegu tisa. Hiyo teknolojia, jambo la kwanza, inavuna maji ya mvua. Lakini jambo la pili, tumekuja kutibu changamoto ya uhaba na upungufu wa madini katika ardhi yetu. Watu wengi wanasema hatuna samadi ya kuweka nyingi kwenye shamba. Sisi tumemwambia chimba shimo, hiyo samadi weka humo ndani, ikae humo. Kwa hiyo tumekuja kutibu changamoto ya mimea mingi kukosa madini muhimu ambayo yanafanya ile mimea ikue, iweze kuzaa vizuri. Tumechimba shimo letu na tumeweka samadi ndoo mbili kubwa. Lakini jambo la tatu, sasa hivi tumepunguza kasi ya kufungua mashamba mapya. Nimefika banda la jiji la Dodoma. Siku zote jiji la Dodoma ni vinara, ni wabunifu, Wameweka teknolojia mahiri sana, wamejipambanua kwa kila hali. Watumishi ni wengi wanaotoa ufafanuzi wa kila jambo. Mimi niendelee kuwapongeza, wana mbinu kede kede, lakini pamoja na mambo mengine, twendeni jiji la Dodoma tukajifunze mambo ambayo ndugu zetu wametuletea. Kuna wajasiriamali nimewaona pale wanatoa huduma mbalimbali, kuna namna ambavyo mmejipamba. Niseme mmejipamba kwa sababu niliona hata geti la kuingilia nimeona pia kuna mboga, sio maua tena. Nimefurahi sana.